Ambaye Herman, hebu tupe mawazo yako kuhusiana na masuala mazima ya utamaduni lakini pia masuala ya utalii.
China ni taifa kubwa sana kwa uchumi duniani, lakini ni taifa ambalo kwa idadi ya watu wake ni taifa nadhani kwa sasa linaloongoza kwa kutoa zao kubwa sana la utalii. Kwa mfano, mwaka jana zaidi ya watalii milioni 100 kutoka taifa moja tu wameweza kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii duniani. Nitatoa mfano. Kwa mfano, mwaka 2017 nchini Japani peke yake kumekwenda watalii milioni 6.4. Sasa unaweza ukajiuliza watalii milioni 6.4 wanaweza kuchangia kiasi gani uchumi wa nchi hiyo. Lakini pia twende kwa nchi kama South Korea peke yake. South Korea mwaka 2016 walikwenda watalii zaidi ya milioni 8 na kwa mujibu wa bodi ya utalii ya South Korea ilionyesha kwamba kwa wastani mtalii mmoja kutoka China anatumia wastani wa dola 2391, karibu 2400. Na utakumbuka kwamba kulipokuwa na mgogoro kidogo tu baina ya China na Korea Kusini, na China wakawa wamezuia watalii wao kwenda Korea. Idadi ambayo ilikatika iliathiri karibu asilimia 40 ya idadi ya watalii ambao walitembelea nchini Korea Kusini. Kwa mfano, mwaka 2017 mwezi Machi, watalii 300,000 na kitu walikata kwenda nchini Korea, kinyume na mwezi kama huo mwaka uliopita ambapo idadi yao ilikuwa ni watalii 600,000 na kitu. Sasa unaweza ukaona watalii milioni 8 waliweza kuingiza zaidi ya bilioni 20 na hizo ni USD. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni lazima kama Tanzania tuweze kujitokeza na kuweza kuchangia kupromote sekta ya utalii, lakini pia nadhani bodi ya utalii, wizara pamoja na serikali ni lazima tuweze kuanza sasa kuangalia namna pekee ambavyo tunaweza tukawekeza katika taifa la China na kuweza kuona ambavyo tunaweza tukaelekeza nguvu zetu pamoja na rasilimali huko.
Kwa tukio kama hili tunakuwa tunapata faida ya kutangaza nchi yetu, kwa sababu najua kwamba tunapofanya tukio kama hili Wachina wengi sasa hivi bado hawajaijua nchi yetu, lakini kupitia hili tukio sasa hivi naona Wachina wengi wanaanza kujua nchi yetu kwamba kuna vivutio gani au kuna vitu gani vinavyopatikana Tanzania.
Naam, shukrani sana kwa mtizamo wenu huo kuhusiana na suala zima la masuala haya ya utalii. Lakini vijana hawa wa Kitanzania ambao wanaishi na kusoma huko nchini China na wengi wakiwa pale Beijing, pia wameweza kuacha maoni yao na ushauri pia kwa serikali, kwa mamlaka husika, nini kifanyike ili basi tuweze kufanya mambo mengine yakawa mazuri na kwa ukubwa unaotakiwa.
Tungepata ushirikiano wa ziada kutoka hata ubalozi wetu wa hapa nchini China, ili kwamba inapofika siku ya leo nakuwa na ushiriki, yani napata vitu vingi zaidi ambavyo vitakavyotuwezesha Wachina tuwaambie kila kitu ambacho kinachopatikana Tanzania.
Mtanzania yeyote kule duniani alipo, kwa kweli kwa nafasi yako mmoja unaweza kutengeneza mchango mkubwa sana, lakini na kufanya mapinduzi makubwa sana katika taifa lako. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kokote kule walipo, ni lazima kila mmoja tujitazame kwa nafasi yetu kuona kwamba mchango wetu ni nini katika taifa letu.
Naam, ni vijana wa Kitanzania ambao wanaishi China kama nilivyoweza kusema, wao tumekuwa tukiwaangalia wanafanyaje kuweza kutangaza utamaduni na utalii wetu. Lakini pia kwa hapa nchini watu wengi huwa wanapenda kwenda kutalii kutoka pengine Dar es Salaam ama Mwanza ama Dodoma, Morogoro na maeneo mengineyo kwenda Ngorongoro ama katika hifadhi nyingine za taifa kwenda kuona wanyama, mbuga na vitu kama hivyo, vivutio vilivyopo. Lakini kumekuwa kumejengeka hofu kwamba licha ya kwamba tunahamasisha sana utalii, watu kutoka nje kuja kutalii hapa nchini, sisi wenyewe tunakuwa wavivu kidogo kwenda kutalii katika maeneo yetu. Na kubwa zaidi, wengi ukiuliza nakwambia bei ni kubwa. Wanaoenda kutalii siku zote wanaonekana kama wana fedha, wanaonekana sana kama wana uwezo ama kama matajiri. Pia leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mamlaka hifadhi ya taifa Ngorongoro, Dr. Fredi Manongi, na tukasema naye kuhusiana na hili swala la bei ili waondoe hofu wa Watanzania kama ambavyo tunahamasisha wengine kutoka nje ya nchi kwenda katika vivutio vyetu kutalii, basi vipi kwa Ngorongoro hali ikoje?
Lazima awe kwanza na hiyo gari ambayo sisi hatuna magari ya kukodisha, kwa lazima akodishe nje. Hilo ni la kwanza, lakini la pili la msingi ni kwamba Akishaingia analipia gate fee. Ile gate fee kwa Mtanzania ni shilingi 10,000 tu. Ikiwa ni shilingi 10,000 inaingia kwa mtu. Hiyo ni muhimu afahamu kwamba anatakiwa aingie na alipie shilingi 10,000 kuingia ndani ya hifadhi. Kama ataenda ndani ya kreta na kama yuko na lazima atakuwa ndani ya gari ambayo inatumia matairi yote manne, itabidi alipie fee nyingine ya shilingi 9,000 kuingia ndani. Hiyo inalipwa kwa gari, sio kwa gari. Kwa kama gari moja, hata kama watu wako 4, 5, 6, bado watalipa shilingi 9,000 tu kuingia ndani ya kreta. Kwa hiyo kwa ujumla akiwa na shilingi 20,000 anaweza akaingia getini, akaenda ndani ya kreta, akatoka bila shida yoyote. Kwa hiyo sio gharama kubwa, ni gharama ndogo sana. Sababu ukiangalia Watanzania wengi kimsingi wanatumia fedha hiyo weekends. Wengine wanalipa sadaka ambao ni kitu kizuri sana. Wengine wanakula chakula, wanatoka wanaenda kula chakula, kitu kizuri. Lakini vile vile anaweza akaja akaingia ndani ya hifadhi kwa gharama hiyo hiyo rahisi na kuweza kuona vivutio vyote ambavyo viko ndani ya hifadhi.
Na basi hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo wewe, ama sifa, vigezo unavyotakiwa kuwa navyo kama tu Mtanzania wa kawaida ambaye unataka kwenda kutalii katika mbuga za wanyama ikiwemo Ngorongoro na mbuga nyinginezo, kwamba Ngorongoro tumeambiwa ukiwa na takriban 20,000 tu unaweza kwenda kutalii na ukaenjoy na maisha yako yakaenda vizuri. Ndivyo ambavyo tunahitimisha gumzo la taarifa za alasiri, ambapo hii leo tumeweza kuangazia Watanzania kwenye siku ya utalii huko nchini China, siku ya utamaduni ambayo wenyewe wanaita Culture Day, lakini pia tukaweza kujulisha pia gharama za utalii kwa hapa nyumbani zikoje ili uweze kwenda kutalii.